Naomba kila mtu aweze kunisikiliza. Naitwa Justina Syokau, Madam 2020, na mnajua mimi ni mtu ambaye nasemanga ukweli. Mimi hakuna siku nimeshaiamka nikaongea uongo. Na kwa wakati kama huu, nataka kuongea kama msanii wa gospel, kama prophetess, nataka kuongea kama mama. Prostitution yenye inaendelea Kenya imezidi. The cheating which is going on must stop. The killing which is going on in the Airbnb, ama mnasema ni BNB ama ni Airbnb, whatever. The saga of Airbnb, it is too much. It is so sad that every morning, every minute, we are getting news of people killing each other. Couples wanapatana wakicheat, wanauana. I'm so sad. I'm so sad as a parent. Na ninaomba kanisa, kanisa tuombe. Hii ni hewa ya shetani. Shetani ameleta hewa ya usherati. Tuombee hiyo usherati ikufe, iishe katika jina la Yesu. Wakati watu walikuja na nyonga na 200, mnakumbuka niliaddress nation na nikasema watu waache kunyonga na 200 na watu watoe uchafu kwa social media. Na Mungu ni mwema kwamba serikali iliipeleka hiyo maneno kwa bunge na ikamaliza hiyo kunyonga na 200 ikaisha. Na wakati kunyonga imeisha, mnaona saa hii kile kimeamka ni website. Ni watu wanakatiana kwa mtandao, website. Sijui inaitwa Nairobi website ama inaitwa wapi, ama ni Tinder ama ni wapi. Watu wanatoana kwa mtandao na ndio watoto wetu wanauawa. Wasichana ambao mnapenda soft life, mnatuonyesha pesa on social media, mnatuonyesha vile mko na pesa, kumbe hamuna, ni za kutumiwa na mtu hata humjui. Please our girls, please, please our girls, our university students, our students, our children, please praise the Lord. Our daughters, please, if you don't know anybody, don't date somebody you don't know. Don't allow yourself to lower your standards. Niliwaambia kunyonga ina lower standard, na wasichana wakasikia wa TikTok ikaisha hewa ya kunyonga. Saa hii kitu ina lower standard ya wanawake Kenya ni kuenda kuona mtu kwa Airbnb, whatever, kuenda kuona mwanaume umjui, hujaionana na yeye kwa sababu anakutumia tips hapa kule. Hata kama umaskini unakumaliza, tafadhali usikubali kujiuza na uji. Unajiuza na bei ya uji. And we are losing girls who are pretty and beautiful and young because of kudanganywa na social media. Mnadanganywa kuona ni kama lavish life is everything. It is not everything. Dying is the baddest thing. Biblia inasema ya kwamba don't kill. I don't know where these men are coming from. Those who are killing, committing rituals. Ni rituals ama wanasema nini? Mtu anatoa kichwa ya mtoto wa mtu apeleke wapi? Mtu anatoa sehemu ya mtu apeleke wapi? Eh? Ni wapi mtu anaweza peleka sehemu ya mtu ya ndani? Ni wapi anaweza peleka kama si kwa shetani? Kama si kwa kingdom ya madhabahu ya shetani? Kama si kwa mganga? Please our girls, hata kama unataka pesa namna gani, omba mzazi wako. Na kwa wazazi ambao mko affected, watoto wenu wamekufa, kama Kanyari pastor, tunakupenda sana pastor, na tunakuombea na mama yako pastor. Tafadhali, tafadhali, let us be able to talk to the people wenye wamelose watoto wao, na usihukumu mzazi. Kuna wazazi ambao wako na watoto wameongelesha, wameongelesha hawasikii. Tafadhali ukikutana na mtoto wa mtu ambaye anafanya vitu hizo za website, kukutanisha watu, ama unaambiwa na marafiki zako, enda ukutane na mtu nimekutafutia hook up. Una hook up na mtu kwa online aje? Mtu hujai mujua, mtu umuoni. How can you allow yourself to get money from somebody you don't know? Ulitumiwa ngiri 5, sasa unaitishwa ngiri 50 kwa lodging. Eh? Ulitumiwa ngiri 50, unaitishwa ngiri 500. Let us not lower our standards, Kenyan women. Kenyan girls, we love you so much. You are so young, you're so good looking.
You don't need to lower your standard by going to see somebody because of 20,000. Najua kuko na jua na kila mtu kimemramba Kenya. Kila mtu ako na shida, sio wewe peke yako. Na kuna wasichana wanajiuza na 500 hata 1000, wanaenda kuona mtu hawamjui. Unasikia mtoto ameoga kwenda Mombasa kuona mtu ajui. Tafadhali wasichana wetu, tafadhali, hata kama kuna shida gani, usikubali kwenda kujipeana kwa mtu mjui. Usikubali hata kujipeana. Start working, start doing something. Hata kama huku Kenya hakuna kazi, start doing a business, start doing something. I remember I've worked even a whole year with my kid in my back. Nimeshaifanya kazi na mtoto wangu kwa mgongo 2014 yote nikihangaika na mtoto nikimbeba kwa mgongo. Siku katika mahali saa hii wakati mnaniona nikiimba, hakuna mahali inajiandikanga nimeshaiteseka. Kuna wakati wa majaribu, kuna wakati hauna pesa na kuna wakati wa kupata. Kwa nini uoge hivyo vyote? Umeoga na mkorogo hiyo yote, umeoga hivyo vyote, umeoga umekuwa light skin, alafu uende ukauawe just like that. You end up your life after kukua smart, sasa ndio unaenda unakufa. Please, young girls, you want money, you want good life, work with your own hands. Tafuta pesa na mkono yako. Mimi ni mzazi na hakuna kitu inaniuma kama kuona wasichana wenye wanakufa. Inaniuma ni kama wasichana wangu. Wakati niliona hiyo Scarlett Wau amekufa, msichana mrembo, supu smart. Huyo msichana I know she is worth millions. I know bangi yake saa hii kwenye iko na pesa nyingi sana, lakini alikufa kwa sababu ya kitu kidogo kabisa, kudanganywa kidogo kidogo tu. Mtu mwenye ni tajiri, msichana alikuwa na gari yake, msichana alikuwa na mali yake. Don't let people ati udanganywe na mtu uambiwe hey, enda tu leo. Huyo msichana alitoka Syokimau akaenda mpaka Roysambu, ukiwa tu umeacha anti yako mahali yako. Anti yako maybe alijua tu umeenda kwa duka, the next day ni maiti. Tafadhali tupunguze kilio kwa wazazi ambao wamesacrifice kukusomesha wewe, wazazi ambao wamejinyima upate wewe. Najua kuna wasichana wanasemanga hey, hujui nafanya umalaya kwa nini? Kwa sababu kuna wakati niliundress umalaya na watu wakanikamia against sana hapa Kenya. Lakini watu wengi wanasema hey, unajua najiuzanga kwa nini? Mbona unakasirika na unaona watoto wanauawa? Kukuwa na shida si kumaanisha tuingie sisi wote club tukajiuze. Tafadhali wasichana na hata wanaume wale ambao unapata ex wako ako mahali na unamuua, unamuua kwa nini? Si ukubali kuachika. Kama umeachwa na mtu, kubali kuachika. Na ukikuta bibi yako anaanya, tafadhali wachana na yeye, separate. Me, I was married and my marriage took one year, and because it could not withstand, I decided to separate, to come out. Eri nikae hapa nje nikiwa divorcee, nionekane, nidharauliwe, nifanyiwe chochote, lakini nisiende nikaue mtoto wa mtu, nisiende nikafanyie mtoto wa mtu madhara yoyote. You don't need to kill somebody. You don't need to kill somebody. Ukiona mtu anahanya, wewe ni bwana, umekuta bibi yako na mwanamume na mwanaume kwanza inaitwa ex as ex-wife. Leo nimeona bwana ameenda amedungadunga bibi na kijana mahali kwingine. Unasikia kuna wengine wameuana na huko sijui ni Homa Bay ama ni wapi. Tafadhali stop the killing. Kuua mtu haimalizi shida. Utaingia Kamiti, utakaa kukula cabbage miaka yako yote, na utafanywa kinyonga, utafanywa mada hata wewe. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Biblia inasema don't kill. Please, our Kenyan men, stop killing. Stop killing. Even the Nigerians who are listening me, if you are a foreigner and you are in Kenya, we love you foreigners, but don't kill our daughters. We love our daughters so much. Don't kill our daughters. Go do your righteous in your country. Na kama hao wa Nigeria wanaendelea kukuja hapa Kenya na wanaendelea kuua wasichana, eri warudishwe kwao, wadipotiwe wote, wadipotiwe kama ndio wanaita wasichana. If there's those incidents ziko na wa Nigerians wenye wanaua na wanachukua kichwa, then they are supposed to, serikali ichukue hatua. Na tuko na president ambao ameokoka. Tafadhali Hatutaki usherati Kenya. President Ruto, hatutaki usherati Kenya. Please. Please. Hatutaki usherati Kenya. Let it be a rule in Kenyan government that prostitution, ukipatikana ukifanya prostitution, ufungwe kuliko watu waendelee kuuana. Hizo wakati tuliongea kuhusu watu TikTok wananyonga, mulifunga kunyonga kwa TikTok. And thank God because of the government of Kenya. Wakati nilikuwa naongelelea watu wananyonga TikTok na 200, watu walikuwa wanafikiri nimegoroka, nimechizi. Mimi sijachizi. Hakuna kitu mbaya kama usiku ama mtoto wako uko na yeye wewe, unaona mtoto wako anaangalia mumama akifanya sijui what. Na saa hii mnaona kuna hizo website wasichana wamejituma wakiwa uchi, wananunuliwa na 500, ngiri moja. Utakuta hata huyo msichana aliuawa Roysambu, hata maybe alikuwa amepewa ngiri moja ama ngiri mbili, imemtoa Syokimau. Mahali Uber ni ya ngiri, analipiwa Uber akapewe ngiri. Tafadhali wasichana, be very careful, be very cautious. Kula maharagwe, kula chochote wazazi wako wana provide. If you cannot be able to sustain yourself in town, go home. If you are in university and you don't have upkeep money, talk to your parents. Stop chasing wind. This is chasing wind. And the socialites in Kenya, they need to calm down. You need to calm down. Kuna masocialite wanapoteza watoto wetu. Wanajistrip naked every day. Na wanafanya watoto waone kama hiyo ndio mtindo na hiyo ndio maisha, na wanaonyesha magari makubwa na nyumba kubwa, which they don't have. They are in rental houses. Those people who are showing you big cars, they don't have even a car. They hire those cars to do videos. They hire those houses to do videos. Na wewe msichana, kwa sababu umesikia hii kitu inaitwa kenembe ama inaitwa nini? Hiyo kitu, I don't know, whatever. Nyako sijui anaitanga nini. Wewe ambaye uko hapo unasikia ati hii kitu inaleta pesa, na kuna vijana wanajiuza. Vijana hii round hatujui ni kijana tutasikia ameuawa. Tafadhali msijiuze. Hata mumama akikununua na pesa mingi aje, ujui kwa nini amekupea hiyo pesa. Anaweza kukupatia ili akakumalizie kwa room. Please, our young people, you need to work. You need to go and work. Work with your own hands. I'm a pastor, I'm a believer, I'm a Christian who does not love sin. I don't like prostitution which is going on. Ingekuwa kitu mzuri tungekuwa tunaipigia makofi. Kama inaleta kifo iachwe. Hizo ma Airbnb hizo kama zimekuja na ziko na ushetani, tunatangaza katika jina la Yesu kifo. Tunakataa kifo Kenya katika jina la Yesu. Hiyo wingu na upepo wa kifo tunasimamisha katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya umalaya katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya cheating, ya umalaya kwa ndoa katika jina la Yesu. Yesu simama Kenya. Yesu simama Kenya. Simamisha Kenya. Tunakataa mauaji katika jina la Yesu. We come against every spirit of death which is hovering in our country. We declare this is a year of blessing. This is a year that we are going to overflow. We are going to overtake in Jesus' name and to take dominion. We refuse to die this year in Jesus' name. Roho ya kifo shindwa katika jina la Yesu. Rakatalabuzaya. Katika jina la Yesu. Mungu fariji familia ambao watu wao wamepitia katika hii janga. Wale ambao watu wao wamekufa, Mungu fariji wao watu. Fariji wazazi, fariji ndugu zao, fariji mabwana, fariji wasichana hawa wazazi wao. Oh my God, remember mercy to those children. Oh God, remember these girls, oh God. Oh my God, even those who are in traps we don't know tonight and today morning, oh God. Even today in the daytime. Wale wasichana saa hii wamekidnapiwa, wako katika mikono ya watu wabaya. Mungu waokoe katika jina la Yesu. Mungu waokoe katika jina la Yesu. Mungu okoa hao wanawake ambao wametrapiwa wenye hatujui saa hizi wako wapi. Katika jina la Yesu. Tunakataa kifo January Kenya. Tunakataa kifo katika jina la Yesu. Wachungaji tushikane kuomba. Tusihukumu kila kitu kama yes, dhambi imetendeka na hii mambo inaendelea. Tafadhali wachungaji tusimame kwa maombi.
Tusimame kwa maombi juu ya wanarika wetu. Mungu awabariki sana na Mungu aponye ndoa zetu. Amen.